Unapopitia katika swali hilo anasema none of the above, yani katika yale aliyotajwa hakuna ambalo yeye analiendea kanisani, hakuna. Na yupo hata leo. Mshirika huyo ni mtu huyu, mshirika ambaye lazima umpigie simu, utaenda kanisani leo? Bwana asifiwe. Leo hukupigiwa simu. Kuna mtu amekufuata mpaka nyumbani, akaja akakaa hapa akakwambia na kungojea jitayarisha twende kanisani. Yupo. Wow. Bwana asifiwe. Ikiwa ni mshirika wa aina hiyo, mshirika ambaye lazima mamake fulani akupitie ndio muje mshikane mwende kanisani, huyo ataanguka kesho asubuhi. Na huyo ndio yule ambaye nimekwambia hana malengo ya yeye kuja kanisani. Malengo yake ya kuja kanisani, amekuja kwa sababu mamake fulani amempitia akamwambia twende, lakini yeye moyoni mwake alikoko bado hana mpango. Hata angebaki nyumbani hakungekuwa na utofauti wowote kama amekuja kanisani, hakungekuwa na utofauti. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata tunapozungumza haya wengine wako nje. Bwana asifiwe. Ni washirika aina yake waliotengenezwa kwa design yake pia nao, lakini wote imetupasa tuwe nao pamoja. Bwana asifiwe. Kuna washirika wa hasira. Ushawahi kuchoma ukoka baada ya kwamba umelima kwenye ukoka alafu ukaweka moto? Sasa ukiweka moto hapa na ana sumu ya kusambaza, ya kusambaa vibaya mno. Kuna watu wakisema jambo lao leo saa hizi, lisikize huko chini utalipata sasa hivi. Aina ya washirika fulani ambao pia wapo, anaposema jambo ni kana kuwa ni kweli na si kweli. Bwana asifiwe. Aina ya washirika kama hao, na ukimweka kwenye moto, yani vile utawaka, vile moto huo utawaka tena na kelele. Bwana asifiwe. Moto huo wa ukoka ukiuweka kwa ukoka, vile utawaka na kelele na kusambaza kwa watu. Si mimino sigagobere gago niyenganya. Ushawahi kumsikia mshirika kama huyo? Usitaje mtu. Bwana asifiwe. Maana ni aina ya washirika ambao wapo, tuko nao. Kuna washirika wapo, lakini nao wapo tu, anangojea siku ya harusi, anangojea siku ya mazishi, siku ya pati kama ile ilifanyika kwa mzee Chiro. Yeye naye asikose dera, na akikosa dera siku hiyo mnakosana kanisa nzima. Bwana asifiwe. Lakini ulipomwambia changia, za kuchanga hana, lakini utakapokuwa umekosa kumpea kitambaa cha kwamba na yeye avae, atanunua kwa pesa yake. Lakini ukikosa kumpea, wewe na yeye ndio mmeachana. Hamkunipea. Si mlikuwa mnajua basi, maana mimi ndio hivyo. Bwana asifiwe. Wapo tu. Na washirika kama hao ni hatari, maana yupo kanisani na yani yeye anakuja kama wengine, lakini sasa kukaa naye ni lazima uvumiliane naye. Bwana asifiwe. Yaani lazima mtu huyu ukae naye kwa adabu zote. Kama kuna adabu zingine ambazo ulikuwa hujawahi kuzitumia, kwa huyo lazima uzitumie. Bwana asifiwe. Ni aina ya washirika. Wapo wengine ambao Timotheo anasema kwamba wapo na heshima na wengine hawana heshima, lakini bado wameitwa nao ni washirika, tuko pamoja. Bwana asifiwe. Jipigie makofi wewe mwenye heshima.
Unajua la kushangaza ni nini? La kushangaza najua ni nini? Sema sijui. Hata yule mwenye kutukana naye amepiga makofi anasema iko na heshima. Bwana asifiwe. Hata yule ambaye jana alishinda akisengenya mwenzake naye amepiga makofi naye anasema na mimi na niko na heshima na mimi. Bwana asifiwe. Hata yule muongo naye amejipigia makofi naye anasema na mimi nami niko na heshima, anapiga na mimi. Bwana asifiwe. Lakini ni aina ya mshirika ambaye tuko naye na yupo kanisani. Bwana asifiwe. Wapo aina ya washirika ambaye akosee usimwambie. Ukimwambia kwamba fulani mzee Mrima hapa ulikosea, mnakosana. Ndio maana Yohana akasema, enyi wana wa majoka, kwa nini mnaitorokea ghadhabu? Bwana asifiwe. Waokofu ambao hawagusiki, ukimtaja kesho asubuhi anakugongea. Yale uliyasema jana na make fulani, ulisema nini? Tena siyataki na usiyarudie tena asubuhi. Bwana asifiwe. Wapo lakini ni hatari kukaa naye. Yupo aina kama hiyo, hataki mchezo. Ukinisengenya tu kesho asubuhi na kukanyagia. Yupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yupo mwingine ni mshirika lakini anasema we usinichezee kwa sababu nimeokoka. Bwana asifiwe. Anasema mimi sikuokoka niwe mjinga mpaka unikanyage na kuangalia. Bwana asifiwe. Yupo aina hiyo, jipigie makofi. Bwana asifiwe. Anasema hapana, niliokoka sawa, lakini usinichezee chezee, maana nitakuonyesha. Sasa hata wewe make salama, mtu anaweza kukaa tu akakuchezea tu, kwa sababu sasa uliokoka. Sasa akikupiga huku namwambia basi ongeza na huku basi. Bwana asifiwe. Nani anaweza kuyashinda hayo majaribu hayo? Amepigwa huku ageuze kwa huku, nani anayaweza? Wow. Jipigie makofi mshirika wewe. Bwana asifiwe. Maana inategemea ni chombo aina gani. Tatizo ni kwamba uwe naye uwe hujamuelewa mshirika wa aina hiyo. Maana wengine wapo wanakuja nasema mimi ikiisha nakuja tu kwa sababu ya vyombo, nikisikia vyombo nikishamaliza mimi, ni aina yake hiyo. Lakini kesho akikuhitaji lazima uwepo. Usipoenda, kwani mchungaji hajui kwamba mimi ni mshirika? Mpaka leo hii wamenitenga, huwa kila Jumapili hanioni. Bwana asifiwe. Lakini pia nao wapo humu humu na wamefanya kanisa liko ndi. Bwana asifiwe. Lakini kukaa nao lazima utie adabu. Ushawahi kusikia mtu anasema namvumilia tu? Umewahi kusikia? Sema namvumilia tu. Sasa akiwa anakuvumilia huko nyumbani, hata mchungaji naye anamvumilia. Bwana asifiwe. Akiwa uko naye ni mtoto wako, ni bwanako, ni nani yako, unafanya kumvumilia huko nyumbani, hata akifika kanisani mchungaji pia anaishi naye kwa kumvumilia. Bwana asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, nimekuelewa wewe ni chombo gani. Bwana asifiwe. Ukishamuelewa kuna jinsi ambayo utaishi naye na mtaelewana mpaka mwisho. Hayo mengine si ya kwako. Bwana asifiwe. Sio kwamba ukimwona hutamwambia Bwana asifiwe, maana usipomwambia Bwana asifiwe anasema wamenitenga, eti mimi ndio mwenye dhambi mpaka kuniambia Bwana asifiwe hawasemi. Lakini fulani akimwona fulani Bwana asifiwe inapatikana. Hivyo tu. Hata anateta maana umemwona njiani kumwambia Bwana asifiwe. Hivyo tu. Yaani mshirika huyo ana kila sababu ya kuteta. Halafu hawa